Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa niko na mwenzangu Sofia Kilumanga. Habari za asubuhi Sofia.
Salama jamani, sasa kwa.
Pamekucha kabisa eh?
Alhamdulillah. Tena leo Ijumaa.
Leo Ijumaa siku nzuri. Sofia bwana ni sana. Haya bwana, huyu ndo Sofia Kilumanga kama umfahamu.
Mwingine photocopy.
Ana mambo mengi lakini hasa anapatikana kwenye vipindi vyake vile vya watoto na elimu. Unamkuta kule basi akijimwaya mwaya vizuri.
Mpaka sasa hivi nimekuwa kama mwalimu, yani mtoto wangu akifanya kitu naongea naye kama mwalimu anavyoongea, na kwa ananifanya mimi bibi yake sasa hivi.
Mambo ya Sofia Kilumanga hayo.
Haki ya Mungu.
Sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti hapa studio, na hakika magazeti yameshatufikia na tutahakikisha basi tunapitia yale ambayo yameandikwa hapa. Mimi na mkononi na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, Habari Leo gwiji la habari, na gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Bingwa. Gazeti hili ni mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Na mimi na gazeti Mwananchi Mtanzania na gazeti Nipashe na Mwanaspoti katika michezo.
Na nianze na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili ni Ndugai amefika hapa. Hili ndo gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa kwanza linaanza kuuliza hivyo, ambapo aagiza wabunge wa upinzani waliotoka wasirudi tena, awapiga marufuku waandishi wa habari kuzungumza nao, amfungia Lema kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge. Bunge hatumtaki CAG Profesa Assad. Zito dola inaogopa ACT Wazalendo, ndivyo gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu linapoandika hivyo. Polisi ajiua kwa kukosa mtoto. Kwa nini lakini? Hii habari kidogo.
Niliona jana.
Polisi ajiua kwa kukosa mtoto.
Nimeona jana kwenye mitandao ya kijamii imezunguka sana.
Mitandao ya kijamii
Ni kijana wa miaka 30 tu.
labda nini inatokea, kwa nini?
Nafikiri labda muda wake umefika.
Muda wake umefika, lakini
Lakini pengine unajua swala la wakati wa kutafuta mtoto ni unatakiwa uwe kwanza una mvumilivu, kwa sababu mwenye kutoa riziki si Mwenyezi Mungu, na ana muda wake, anaweza kukupa hata na miaka 39.
ndio
Wapo watu wamezaa tena, mwanaume wanasema mwanaume hazeeki, tofauti hata na sisi.
azee.
Kuna ukomo fulani ukifika unaanza kupata shida kabisa, yani inabidi ubusti mwili ufanye nini, lakini kwa mwanaume uwaga haina kikomo.
Historia bwana inaonyesha Nabii Isa Yesu huyu wazazi wake walikaa muda mrefu sana.
Ndio hivyo, yani kitu kikubwa ni patience tu, tunasema ustahamilivu.
Walikaa muda mrefu na hawakutarajia kama watapata mtoto, lakini wakapata mtoto tena akawa ni mtu ambaye amekuja kuleta ukombozi katika hili dunia.
Basi Mwenyezi Mungu amsamee makosa yake.
Haya, huyu ni polisi ajua kwa kukosa mtoto. Waandishi waomba jiji da kulinda fukwe. Serengeti Boys mabingwa katika mchezo uliopigwa jana kati ya Serengeti Boys na Rwanda nchini Kigali kule nchini Rwanda, ambapo Serengeti Boys waliweza kuchukua ubingwa licha ya kwamba kutoka sare kwa sare, lakini magoli ndio yaliweza kuwafanya wao kuweza kushinda kombe hilo. Mwisho kabisa ni habari za michezo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Serengeti Boys mabingwa, Yanga yakataa pumzi TPL. Frefwa ndivyo mashindano hayo yalivyokuwa yanavyoitwa. TP Mazembe mchecheto kama wote ule. Twiga Star piga hao ndombolo. Gazeti hilo ni Tanzania Daima sauti ya watu.
Na mimi nianze na gazeti Mwananchi, na katika kurasa wake juu umeandika bunge la mkataa Profesa Assad la mkubali CAG, kurasa wa 3. Waziri mkuu ataja vipaumbele 6 vya bajeti, na Rais Magufuli amlipua waziri aliyebinafsishiwa kiwanda cha korosho. Habari iko katika ukurasa wa 4. Na ukurasa wa 4 pia umeandika CPJ yaanzisha kampeni mtandaoni kumsaka Azory Gwanda. Ukurasa wa michezo unasema kocha Yanga afunguka sare ya Ndanda FC, na Mputu anasema Simba tishio Afrika. Haya ndio yaliyojiri katika gazeti la Mwananchi
Asante kabisa kwa uchache kabisa.
kwa uchache kabisa.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa hapa ni wasomi wamwangukia JPM, sakata la CAG na bunge. Uchaguzi serikali za mitaa Oktoba, Majaliwa. Magufuli atoboa siri daraja la Mkapa. Ujenzi njia 8 Kimara hadi Kibaha wapamba moto. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari. Majaliwa aita mashabiki kuishangilia Twiga Star. Yanga yaambulia sare Mtwara. Tanzania ya paa nafasi 6 viwango FIFA.
Naam, gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumaa leo katika ukurasa wake wa juu umeandika spika anasema tutafanya kazi na ofisi ya CAG si Asad. Atangaza kumfungia Lema hadi 2020, kusitisha kudhamini mikopo kwa wabunge. Ukurasa wa 4 na 5 na habari hiyo kwa kina. Na baba wa mwanafunzi aliyeuawa Scholastica atoa ushahidi, ukurasa wa 7 una habari hiyo. Na IPI TEF waiasa serikali, ukurasa wa 2 kuna habari hiyo. JPM ataka waziri wa Mkapa anyang'anywe kiwanda, ukurasa wa 4. Na katika habari picha anasema majonzi wajane wakilia wakati wa igizo la msanii Mrisho Mpoto kuhusu wanavyodhulumiwa wakati wa mkutano ulioitishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hapo jana. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania anasema kisa Mazembe Ozemza wachenjia wachezaji Simba SC. Na Zahera ataja sababu Yanga SC kuchemka, ukurasa wa 22. Na katika habari za burudani, Ruby mwanamuziki wa kizazi kipya anasema ni mapema sana kumwanika mtoto wangu, ukurasa wa 21 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mtanzania.
Nikamate gazeti la Bingwa unalikosaje, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Simba ya itekenya Mazembe yazidi kuweseka kushuka. Taifa Jumamosi na barua mkononi. Vigogo Msimbazi wawavamia mazoezi, Aussems acharuka. Zahera tumeyataka wenyewe, kikosi chake cha ambulia pointi 1 Mtwara kikiupiga mwingi tu. Tanzania yapanda nafasi 6 FIFA. Huyo Odoi atakuja kutisha balaa. Pele akimbizwa hospitali Ufaransa.
Anaumwa.
Anaumwa nafikiri. Ukurasa wa mwisho ni fagio la chuma. Manchester United bingwa APL kupatikana mechi ya mwisho kama misimu hii. Juve yaingia rada za PSG United. Hilo ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu unasema spika anasema hatujapewa ripoti za CAG Asad. Ametoa kauli hiyo ripoti ikitakiwa kuwa imewasilishwa bungeni kabla ya Alhamisi. Ukurasa wa pili una habari hiyo kamili. Na Lema kifungoni hadi mwaka 2020. Kamati yasema aliiambia isimuone huruma wala kumsamehe. Ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Na mbunge CUF sasa ajilipua kumfuata Maalim Seif. Mbunge CUF sasa ajilipua kumfuata Maalim Seif. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Yaliyomo katika ukurasa wa pili, tarehe mpya uchaguzi serikali mitaa yatajwa. Na ukurasa wa 7, bunge la watosa wabunge mikopo. Askari polisi ajiua kwa risasi kisa kukosa mtoto, habari ambayo imejirudia tena katika gazeti la Nipashe. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe asema Simba Mazembe wawashia na moto. Kagere atoa yake, Mputu asema watavunja mwiko wa Msimbazi Taifa. Kidiaba ahidi. Yanga yavutwa shati na Ngwanda. Na Herera masaa 6 kupigwa panga United. Ukurasa wa 30 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Nipashe.
Nikamate gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo Ijumaa. Kisa uchaguzi, kigogo Yanga njia panda. Kagere Chama waivuruga Mazembe, Mazembe wafunguka wawatengea bajeti maalum. Gadiel Michael arejea Jangwani kutoka South. Yanga apoteza pointi 2 Mtwara, yasogeza ubingwa Msimbazi. TP Mazembe Wasusia basi la Simba. Shabiki Simba alitembea kwa miguu Mbeya da afichua siri. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion. Panga kali linapita Man United. Hilo ndo gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na hitimisha hivyo. Mkononi nilikuwa na gazeti hilo la Champion, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Nami nikamilisha mapito ya magazeti kwa gazeti la michezo, gazeti Mwanaspoti limeandika katika ukurasa wake wa juu, Mo ni hatari fire, mipango ya kuinyoosha Mazembe hii hapa, na alichoke simulia alivyonusa kifo siri ya ugonjwa. Star wa Simba atumika kuwatibulia Jangwani. Na hapa katika habari picha anasema kikosi cha Simba kikijifua vikali kwa ajili ya kuwakabili TP Mazembe kesho Jumamosi. Niyonzima awatisha mabosi TP Mazembe. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema gundu yadaiwa nyumba ya Coutinho ina laana. Na Sosha panga kufagia mastaa 6 Man United, ukurasa wa 7 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Nami nilikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe, na katika michezo nimekamilisha na gazeti Mwanaspoti.
Shukran sana Sofia Kilumanga kwa kuhakikisha basi vyema tunapitia magazeti yalotufikia hapa studio.
Ndio
Na kwa nukta hii sasa ni mruhusu mwenzangu Sofia Kilumanga aweze kupumzika na kisha baadaye atarejea katika kipengele cha burudani. Na ukumbuke kwamba leo tuna mada mbili. Mada ya kwanza tutaangalia kuelekea siku ya matendo mema duniani tarehe 7 mwezi wa 4, na siku ya matendo mema duniani.
siku ya matendo mema duniani. Safi sana.
Dunia nayo inaadhimisha siku hii ya matendo mema
Ndio.
ingawa tunafundishwa na tunaambiwa na viongozi wetu wa dini kwamba inapaswa tufanye matendo mema kila siku, lakini siku hiyo imewekwa maalum kuadhimisha hayo yote.
Tutende mema. Sasa kuadhimisha hayo yote. Sawa. Na mada nyingine,
Na mada nyingine tutaangalia ugonjwa wa dengu.
dengu. Sawa sawa, homa ya dengu mbaya sana.
Homa ya dengu hiyo imeibuka hapa nchini na imeshaanza, baadhi ya watu wameanza kuugua
Na jana nimeona pia hata katika taarifa ya habari.
kwamba kuna watu.
Ndio.
Sasa mgeni wetu atakuja hapa kutueleza kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu, dalili zake, unasababishwaje na
Kikubwa mimi nadhani pia na majumbani huko jamani, tupunguze kuvundika vundika mazalia ya mbu. Kweli.
Kwa hiyo daktari atakuja hapa kutueleza kwa kina kuhusiana na namna ya kuepuka madhara yanayosababishwa na ugonjwa huu.
Mwingine amesahau hata chumba cha watoto kilipigwa dawa ya mbu mara ya mwisho lini?
Lakini nikuwa safi tu, lakini nikuwa wasafi.
Okay, sawa.
Basi nikuruhusu upate mapumziko mafupi na kisha baadaye utarejea kumalizia malizia dakika chache hizo zitakazobakia, nami nipate kumeza mate kidogo, kisha nikirejea nitaanza na mada hizi ambazo nimezitaja hivi sasa.
Naam. Bila shaka.